Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Mpango, Makamu wa Pili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa TAMISEMI, Katibu Mkuu Kiongozi. Ningependa kuwatambua waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani ambao tuko nao hapa. Nimemwona Jaji Mwarija ambaye ndio jaji namba 1 wa Mahakama ya Rufani. Vile vile nimemwona Jaji Mugeta ambaye ndio alikuwa akisimamia Mahakama Kuu wakati tukisubiri jaji kiongozi. Vile vile Mheshimiwa Rais, wapo watendaji, mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama, msajili wa Mahakama ya Rufani vile vile yupo, na waheshimiwa majaji wote ambao wapo, bila kumsahau mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio sababu tumekuja hapa kupata mtu ambaye anachukua nafasi yake. Mheshimiwa Rais, kwanza ningependa kukushukuru sana sana kwa kutukaribisha hapa Ikulu. Hii ni nafasi nyingine kwetu vile vile kusikiliza kiapo na kujikumbusha vile vile viapo vyetu na ahadi ambazo tumetoa. Kama tumesahau, nadhani siku ya leo vile vile ni siku ambayo ni muhimu sana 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 kwetu kujikumbusha viapo ambavyo vinatakiwa kutuongoza siku zote. Ningependa nitoe pongezi kubwa sana au nyingi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga. Wewe ni mdau mkubwa sana sana wa mahakama, na ninaamini utakapofika Shinyanga, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na watendaji wengine wa mahakama watakutembelea na vile vile watakujulisha kuhusu changamoto mbalimbali ambazo mahakama inakumbana nazo. Na mahakama vile vile kazi yake ni kuwahudumia wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anawahudumia wananchi wote, vile vile sisi vile vile tunamtegemea yeye vile vile kutusaidia katika kuwahudumia wananchi kwa kutuwezesha, kitu ambacho namshukuru sana amekifanya kwa hali nzuri sana. Napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Othman Omar Makungu ambaye kwa muda mrefu umekuwa jaji mkuu wa Zanzibar, miaka kama zaidi ya 10 hivi, na umekuwa ukikosa kosa nafasi ya kuja Mahakama ya Rufani kwa muda mrefu sana, ingawa umekuwepo katika kuombwa kuja Mahakama ya Rufani, lakini Rais wa Zanzibar siku zote amekuwa akisema bado namhitaji, lakini tunakuomba kwamba karibu sana Mahakama ya Rufani, ambapo kazi yake kubwa ni kusimamia sheria, na utatupa ladha ya sheria ya Zanzibar ambayo vile vile itatusaidia ili wananchi wote wa Tanzania waweze kufahamu vile vile sheria za Zanzibar. Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, kwanza napenda kukupongeza sana sana sana. Umetimiza sifa zote za katiba za kuweza kuteuliwa kuwa jaji kiongozi, na sifa ya kwanza ni lazima uwe ni jaji wa Mahakama Kuu, na wewe ni jaji wa Mahakama Kuu. Pengine tu nieleze kwa ufupi tu, Tume ya Utumishi wa Mahakama kabla haijamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu majina ya kuteuliwa kuwa jaji kiongozi, kuna vigezo gani vilitumika, na uone kama kweli bado umo ndani ya hivyo vigezo. Jaji kiongozi ni mshauri maalum wa jaji mkuu, na kwa kweli anabeba mzigo mkubwa sana wa kusimamia Mahakama Kuu ya Tanzania, mahakama za chini zote. Na ukiangalia idadi za Mahakama Kuu, kwa mfano kuna idadi ya vituo 16 vya Mahakama Kuu, vituo 4 vya divisheni za Mahakama Kuu. Ukiangalia kuna mahakama za hakimu mkazi 29, mahakama za wilaya 139, mahakama za mwanzo 960. Kazi yako kwa kweli sio nyepesi, kwa sababu wewe ndio msimamizi mkuu wa haya maeneo, na kila siku unatakiwa kujua kitu gani kinaendelea katika hizi ngazi zote za mahakama. Kwa hiyo Tume ya Utumishi wa Mahakama ilikuwa na vigezo mbalimbali ambavyo iliangalia kati ya majaji 85 ambao wanastahili kuteuliwa kuwa majaji viongozi, nani tupeleke majina ya wangapi ili Mheshimiwa Rais aangalie. Sifa ya kwanza ni uelewa mpana wa mahakama. Lazima uelewe mahakama upana wake, na vile vile uelewe vile vile zile tradition za ndani ya mahakama. Katika institution yoyote ni kama iceberg. Mambo mengi kuhusu taasisi huwa yamejificha. Ni kama vile barafu, siku zote unaona ncha, lakini ule uzito wa barafu hauoni. Na mimi naomba kwamba mara nyingi wewe unafahamu ndani ya barafu na unaifahamu mahakama, na ukifahamu ndani ya mahakama utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kufanya maboresho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa ambayo wewe na wengine ambao walipelekwa kwa Mheshimiwa Rais walikuwa wametimiza. Vile vile lazima uelewe kwamba mahakama sio kisiwa ambacho hakiingiliani au hakishirikiani na mihimili mingine. Lazima uelewe mipaka ya mahakama, lazima uelewe mipaka ya mihimili mingine, lazima uelewe vile vile changamoto za mihimili mingine. Tumesikia changamoto za elimu, tumesikia changamoto za maji, vile vile na sisi zinatugusa. Hizo zote ni lazima uelewe, kwa sababu wakati mwingine tunaomba budget, huwa tunaambiwa kwamba saizi kuna tatizo la maji, kwa hiyo nyinyi mahakama pengine subirini kidogo. Lazima uwe katika uelewa kwamba wote tunafunga safari ambayo ni moja. Unatakiwa uwe na busara. Umri wako ni mdogo, wewe ni kiongozi, utaongoza watu ambao wana umri mkubwa zaidi yako. Busara, hekima, utu, binadamu ni jambo ambalo kiongozi yote katika nafasi yako anatakiwa kuwa nayo. Vile vile tuliangaliwa kwamba lazima uelewe mahakama inakwenda wapi, kwa sababu sisi majaji na mahakimu wakati mwingine tunakaa kuandika hukumu, lakini dunia inayozunguka hatuifahamu. Tunakuwa tumemaliza majalada yetu, tunakuwa tunadhani kwamba tumemaliza, kumbe kuna mambo mengine ambayo nchi na mahakama inakwenda, unaweza kuta watu wengi hawafahamu. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako vile vile kutukumbusha sisi majaji wapi nchi inakwenda, wapi mahakama inakwenda, ili tuelewe, kwa sababu usipoelewa nchi yako inakwenda wapi, utakuwa siku zote wewe kazi yako ni kukosoa yale ambayo yanafanyika. Vile vile uelewe safari ya kwenda mahakama mtandao. Nadhani ile ni dhahiri kwamba tumeshajiwekea vigezo, tumefanya uwekezaji mkubwa katika mahakama, katika TEHAMA. Sasa ni wakati wa kufanya uwekezaji ule uzae matunda. Sasa wewe ni msimamizi ambaye ni muhimu sana katika hilo. Uwe na uwezo wa kujenga umoja, kwa sababu katika kila taasisi huwa kunakuwa kuna mashindano, nani alimaliza chuo kikuu kwanza, nani alipata division 1, nani alifaulu kibahati bahati. Kwa hiyo kuna kule kudharauliana, kada nyingine inajiona ni bora zaidi ya nyingine. Sasa wewe kazi yako ni kujenga umoja baina ya watumishi wote, kwa sababu kila mmoja ni muhimu katika kufikia malengo ya mahakama. Na naomba vile vile uwe na shauku ya kujifunza. Uliniambia kwamba umeshajisajili kufanya PhD, ni jambo jema sana, inaonyesha kwamba unaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Hilo ni sifa ya uongozi, lakini sifa isiwe zaidi ya kuheshimu taaluma, kwa sababu unaweza kuwa umesoma sana, wewe ni profesa, una PhD, ukadharau taaluma zingine ambazo ndio zinafanikisha kazi yako. Kwa hiyo siku zote uwe mnyenyekevu na kusikiliza utaalamu, na tuna utaalamu mwingi sana ndani ya mahakama. Mwisho kabisa, ninaamini ukisimamia zile nguzo zetu tatu zinazotuongoza katika mpango mkakati. Nguzo ya kwanza, utawala bora, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali. Nguzo ya pili, upatikanaji na utoaji wa haki kwa wakati. Na nguzo ya tatu ni kuimarisha imani ya wananchi, kwa sababu bila imani ya wananchi mahakama haina faida, na bila kushirikiana na wadau wengine mahakama inakuwa haina faida. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache naomba niishie hapo na kuwatakia wale wote walio hapa kazi njema na utumishi uliotukuka. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimearifiwa uwepo wa Jaji wa Mahakama ya Rufani na